Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Habari. Mtakumbuka juzi tuliitana ili kuzungumza namna ya ratiba ya vikao vya chama, na ikumbukwe kuwa jana siku tarehe 31 2020 Halmashauri Kuu ya chama ilikutana katika kikao chake cha kawaida kilichofanyika katika ukumbi wa Landmark Dar es Salaam. Pamoja na mambo mengine, kikao hicho cha pili kwa ukubwa kwa mujibu wa katiba ya ACT Wazalendo kilitoka na maazimio yafuatayo. Mosi, Halmashauri Kuu ya Chama Taifa ilitangaza rasmi uchaguzi wa nafasi ya mwenyekiti wa chama, makamu mwenyekiti wa chama na mjumbe mmoja wa halmashauri kuu. Kwa upande wa mwenyekiti wa chama, nafasi hiyo imetangazwa kufuatia kifo cha aliyekuwa mwenyekiti wetu wa chama taifa ndugu Maalim Seif Sharifu Hamadi aliyefariki dunia tarehe 17 mwezi wa pili mwaka huu 2020. Nafasi ya makamu mwenyekiti Zanzibar imetangazwa kufuatia makamu mwenyekiti Zanzibar ndugu Juma Duni Haji kujiuzuru na kumwandikia barua katibu mkuu siku ya tarehe 30 mwezi wa 10. Ndugu Juma Duni Haji ameweka bayana kuwa amejiuzuru nafasi hiyo kwa sababu ana nia ya kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chama taifa. Amejiuzuru hivyo kupisha kupata nafasi ya halmashauri kuu kutangaza nafasi zote mbili, kwa maana ya mwenyekiti wa chama taifa na makamu mwenyekiti wa chama Zanzibar. Uchaguzi wa mwenyekiti wa chama, makamu mwenyekiti wa chama na mjumbe wa halmashauri kuu unatarajia kufanyika kwenye mkutano mkuu utakaofanyika tarehe 29 Januari 2022. Pili, Halmashauri Kuu ya Chama Taifa imepokea taarifa kuu juu ya ufanisi wa ngome za chama, ngome ya wanawake, ngome ya vijana na ngome ya wazee. Kwenye taarifa hiyo ambayo halmashauri kuu iliridhia, ngome ya vijana imepongezwa kwa kuwa mstari wa mbele katika kuwasemea vijana wa Tanzania na Watanzania kwa ujumla, mathalan kwenye suala la mikopo ya vyuo vikuu katika kuimarisha utendaji wa ngome ya vijana. Halmashauri Kuu ya chama kwa kuzingatia ibara ya 94 kifungu kidogo cha 3 ya katiba ya ACT Wazalendo imemteua ndugu Severina Mola kuwa naibu katibu bara wa ngome ya vijana. Kwa upande wa ngome ya wanawake, kamati kuu ya chama kwa mujibu wa madaraka yake chini ya ibara ya 79 kifungu kidogo cha kwanza imevunja uongozi wa ngome ya kitaifa ya wanawake kushindwa kutekeleza majukumu yake. Kamati kuu imeunda kikosi kazi ambacho viongozi wake wataisimamia ngome mpaka pale itakapofanya uchaguzi wa viongozi wa ngome hiyo taifa. Kufuatia kuvunjwa kwa ngome hiyo, kamati kuu ya chama imetengeneza task force ambayo itatupitisha katika kipindi cha mpito mpaka pale tutakapopata viongozi. Task force hiyo inaongozwa na mwenyekiti Dada Pavu Abdalla Juma, lakini pia katibu wa ngome hiyo Bonifasia Mapunda na wajumbe watatu Halima Ibrahim Mohamedi, Ana Mary Stella Malaki na ndugu Severina Mwijage. Tatu, Halmashauri Kuu ya Chama Taifa imeazimia kwa kauli moja kuwa chama kiendeleze kwa kasi zaidi kupigania katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Halmashauri Kuu imeazimia kuwa chama kitakuwa mstari wa mbele kupigania mageuzi ya kiuchaguzi ili chaguzi zijazo kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi na zile za Zanzibar chini ya Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC ziwe huru, za haki na kuaminika. Nne, Halmashauri Kuu ya chama imepongeza mwenendo wa chama kuendelea kuisimamia serikali, kupigania maslahi ya makundi mbalimbali kwenye jamii. Kwenye suala la wamachinga, Halmashauri Kuu ya chama imeagiza viongozi wa chama kitaifa na mikoa kupaza sauti kuwatetea kwa kutoa majawabu na mapendekezo ya changamoto zinazowakabili. Idara ya chama na ya sera na utafiti imeagizwa kuandaa sera ya wamachinga ili kuwa na mwongozo wa wanachama wa ACT Wazalendo kukabiliana na changamoto hiyo kwa kutumia sera hiyo kumaliza tatizo la wamachinga ACT Wazalendo itakapoingia madarakani mwaka 2025. Kwa upande wa fedha za tozo na zile za shirika la fedha duniani IMF, Halmashauri Kuu ya chama taifa imewaagiza viongozi wa majimbo yote nchini kuweka mfumo maalum wa kufanya ukaguzi wa umma wa fedha hizo katika maeneo yao. Kimataifa, Halmashauri Kuu ya chama taifa imepongeza mwenendo wa chama kuendelea kusimamia makundi mbalimbali duniani yanayokandamizwa na kuonewa na kutoa maazimio yafuatayo mahususi. Kuhusu suala la Sahara Magharibi, Halmashauri Kuu ya chama imepongeza kwa kauli ya waziri Wizara ya Mambo ya Nje kupinga kitendo cha nchi ya Morocco kuikalia kimabavu nchi hiyo ambayo ni koloni la mwisho la Afrika. Kwa upande wa Ethiopia, Halmashauri Kuu imetoa azimio la kusimama na wananchi dhidi ya udhalimu mkubwa uliofanywa dhidi yao na kuzingatia pande mbili zinazogombana huko Ethiopia kukaa mezani na kupata suluhu na amani. Kwa upande wa Sudani, Halmashauri Kuu ya chama imetoa azimio la kusimama pamoja na wananchi wa Sudani dhidi ya mapinduzi yaliyofanywa na jeshi la nchi hiyo dhidi ya serikali ya kiraia chini ya Waziri Mkuu Abdalla Hamdok. Halmashauri Kuu imeitaka serikali ya Tanzania kutoutambua utawala wa kijeshi wa badala yake utawala wa kiraia urejeshwe Sudani mara moja. Kwa Zimbabwe, Halmashauri Kuu ya chama imetuma salamu za mshikamano kwa chama cha MDC Alliance kufuatia madhila yanayofanywa katika juhudi za kujenga demokrasia nchini Zimbabwe. Mwisho, Halmashauri Kuu ya chama ilipokea taarifa ya kiongozi wa chama ndugu Zitto Zuberi Kabwe chini ya madaraka alionayo ya ibara ya 73 kifungu kidogo cha 3 ya katiba ya ACT Wazalendo kumteua Profesa Omar Faki Hamadi, mwakilishi wa jimbo la Pandani na mnadhimu wa wawakilishi wa ACT Wazalendo kwenye baraza la wawakilishi kuwa mjumbe wa kamati kuu.